Kama wewe ni Mjaluo, unataka kukuwa presidential candidate, anza sahi. Anza sahi. Wacha sijui unaogopa baba, sijui unaogopa nini, sijui nini, unaogopa ODM. My friend, anza sahi. Anza sahi. Hii siasa iko na mbio sana, na siasa yenye watu wanafanya sahi iko tofauti na zile za kitambo. Hii siasa, my friend, hii siasa iko tofauti, sio kama zile za kitambo. Hii siasa iko tofauti sana, na watu wako na speed nyingine sana ya siasa. Ile speed iko hapa Kenya ya siasa. Sasa kama wewe bado hutaki kuingia kwa raia, hutaki kuongea na raia, my friend, hakuna mahali utaenda. Sahii kama we ni Mjaluo, sahii ndio una party yako una launch sahii, unasikia? Sahii ndio unajua kabila gani iko na wewe. Sahii ndio unajua Wajaluo wangapi watakuwa na wewe, unasikia? Na wangapi wataenda kwa baba, unasikia? Na ukisubiri mambo ya siasa, sijui baba bado, sijui, my friend, hapo ndio utapotea, utapotea kabisa, kwa sababu 2027 watu hawaja trust baba. 2027 baba hawezi simama, kwa sababu tunajua ya kwamba, unajua kuna vitu zingine zinafanyika na watu wanadhani hatujui. Si tunajua 2022 baba aliacha uongozi peke yake, hakuwa anataka. Alafu tulidanganywa na mambo ya koti nini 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 nini. Baba hakuwa anataka uongozi. So baba tume lose trust kwake, kwa sababu hata hapa sahii vile alipewa nafasi za kazi kwa William Samoei Ruto, amechukua tu former MPs, former governors ndio wamepewa nafasi, na kuna vijana wengi sana wanaweza fanya hizo job. Akachukua tu former MPs, former governors, kazi kwenu. Akaacha wale ambao wanaregesha tear gas, akaacha wale ambao wanang'oa reli, akaacha wale ambao wanamfungulia njia wakati mapolisi wameblock njia, akawaacha. So kama unajua, mi narudia, unajua wewe ni Mjaluo, unataka kukuwa presidential candidate, start it right now. Start it right now. The politics is having very, very high speed in Kenya. If you delay, my friend, you will be bottom 10 in politics of Kenya. So start it right now if you want to be a presidential candidate and you are a Luo, you are coming from Luo Nyanza. Start it right now. Start it right now. Our political temperature is very high in Kenya. You see, Ruto is moving around every day on top of a vehicle. Every day, Ruto is moving around on top of a vehicle, telling people he's launching projects. But his main aim, his main agenda is politics, is campaigning. So he's cheating people that is launching projects so other people should delay. Other people should delay not to start campaign. So when the other teams will realize that Ruto is campaigning, will be very late. Will be very late. Ruto will have some steps ahead of them. So we don't want people to delay. So Team Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Matiang'i, you should move with a very, very high speed for you to capture William Samoei Ruto. Then you overtake him. Then you overtake him. Because Ruto is a person, people are really overrating William Samoei Ruto. They are overrating him. But Ruto is nothing in that. Ruto is nothing before Kenyans. Nothing before Kenyans. If we can unite together as Kenyans, my friend, Ruto is nothing before us. So what I can urge people who are coming from Luo Nyanza, it is a very, very high time for us to think twice. Let us think twice. We should not back Every now and then one person, and that person.